Sasa Young Africa inabidi wakubali kuambiwa hii kuna hatari mbele yao. Yanga sasa hivi mbele yao kuna giza nene jeusi, kuna hatari, kuna hatari.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Young Africans hivi sasa wanapitia nyakati ngumu. Sare kutoa sare na Azam FC. Mnyama Simba ni kama anaitumia hii advantage ambayo Young Africans yeye anapitia. Yanga wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ratiba kubana, ndiyo ambayo wanasema inapelekea hii performance kuwa mbovu kwa upande wao. Wewe unaonaje kwamba ni kweli ratiba kuwa ngumu ndiyo ambayo inapelekea Young Africans kuwa na performance mbovu uwanjani?
Hiyo nafikiri ni sehemu ndogo sana ya matatizo yao Young Africa. Inawezekana ikawa moja ya sababu, lakini sio sababu specific. Yaani ndo sababu ile kabisa inayofanya timu ipate hizi draw na performance ya kiwanjani iwe mbaya. Zipo sababu ambazo zinaweza zika mtu yani akakuelewa ukizungumzia ishu ya ratiba kuwa tight. Lakini ishu ya kucheza ovyo, ishu ya kupata matokeo yasiyoridhisha mfululizo, katika ishu hiyo ya ratiba kuwa imebana ni inakuwa ni sababu ndogo mno katika sababu kuu ambazo mnaweza mkawa mna matatizo. Mimi kwa sababu nikiwatazama Young Africa unaona kabisa kutocheza vizuri na kutopata matokeo kuna vitu vikubwa kwangu viwili. Cha kwanza ni haya majeruhi ambayo wanayapata Young Africa mara kwa mara. Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo mtu anaweza asilifahamu. Unajua, ukishakuwa una wachezaji first 11 wako wale unawategemea kwenye timu hata watatu tu mpaka sometime wawili wakiwa wapo waga sometime inakuwa inabadilisha atmosphere nzima ya kikosi. Na issue pia ya ufundi wa mwalimu, hapa ndiyo kuna tatizo kubwa mimi kwangu ndo naliona Singano kwa Pedro.
Pedro.
Unajua kwa nini nasema issue ya mwalimu? Kwa sababu yeye ndio ambaye anasababisha haya yote, kwa sababu kama kuna ishu ya fatiki kwa wachezaji, si ndio? Na ishu ya majeruhi kwa wachezaji, maana yake yeye mwalimu Pedro amesababisha kikosi cha Young Africa msimu huu kiwe kidogo. Unajua Young Africa miaka yote tunawasifia wana kikosi kipana, lakini Pedro katika msimu wake huu amesababisha kikosi cha Young Africa kiwe kidogo kwa sababu ya kutumia wachezaji wale wale kila siku, na tulikuwa kila siku tunaimba sisi, na mimi nilishawahi kusema kwa nini simuoni Sure Boy, kwa nini simuoni Faridi Musa kwenye timu Maliki. Sasa wewe ukiwa mwalimu upendi kutoa pia chance kwa wachezaji wengine wacheze. Sasa itakavyokuja kutokea wale wachezaji wanaocheza kila siku kila siku kila siku wapo wameumia, ndo utastruggle kwa sababu hao wachezaji hawana match fitness wengi ambao walikuwa nje, na hawa unavyowatumia kila siku kila siku kila siku, hata kuwapumzisha basi, hata timu imeshinda hata goli tatu, basi kuwapumzisha kidogo, hapana. Wewe wamalize zote dakika 90 ndio unawapa fatiki, umeelewa? Kwa hiyo kwenye mtazamo huo mimi nitabaki kumlaumu mwalimu. Kuna matatizo mengi ambayo ameyafanya mpaka kupelekea hizi fatiki kwa wachezaji, pia na mbinu zake pia yeye kama mwalimu.
Hapo hapo kwenye mbinu, unataka kumaanisha kwamba Pedro mbinu zake ni hafifu?
Mbinu za Pedro mimi bado sijazielewa. Naona ni mwalimu ambaye ana muoga, yani na yeye ni mwalimu muoga, kwa sababu hata ukitazama Young Africa the way ambavyo wanacheza, hata ukiangalia mchezo wa jana unacheza na TRA, wewe ni timu kubwa, wewe ndo Young Africa, dakika 90 Singano bila hata shoot on target hata moja. Alafu katika hizo dakika 90 walicheza dakika 15 wakati Mzamiru amepata red card, walicheza dakika ya 75 mpaka 90, si ndio? Pungufu, alafu baada hapo zikaongezwa dakika 6. Ukijumlisha na zile 15 kuna dakika kama 20 ambazo TRA walicheza pungufu ya mtu mmoja, alafu bado ulishindwa kupata hata shoot on target. Yaani hiyo tu inatosha kukuelezea kwamba kuna shida kwa mwalimu, kwa sababu yani ningekuwa mimi ndo mwalimu wa Young Africa.
Kipindi kile ambacho wale mabwana wako pungufu, alafu una zaidi ya dakika 20 na za kucheza, mimi sabu zangu nyingi zingelenga eneo la mbele, eneo la ushambuliaji. Kule ndio sehemu pekee ambayo ningeongeza sana watu, umeelewa? Kwa mfano ndo kama unavyosema una watu ambao wa kushambulia ungewaongeza kule mbele, watu kama alivyoingia Allan Okello, mtu kama nani Faridi ndo anahitajika muda kama ule kwa ajili ya kwenda kuongeza mashambulizi eneo lile la mbele, lakini bado unacheza na watu pungufu. Mechi kama ile unamtoaje Duke Abuya alafu unamuacha mtu kama Damaro kwenye ile mechi? Ile mechi muache Duke Abuya kwa sababu Duke Abuya ni aina ya midfield ambao wanaweza kutembea kuongeza namba katika eneo la ushambuliaji. Yule unamuhitaji kwa nyakati zile sana kuliko Damaro, kwa sababu Damaro anakupa ulinzi, yani anakupa kazi nzuri kwenye kulinda, wakati timu inahitaji sana kulinda. Sasa muda ule wewe timu yako unataka kulinda nini? Unahitaji sana kushambulia muda ule kuliko kulinda. Wale wako pungufu, unahitaji goli. Sasa unamtoaje kiungo wa ushambuliaji, unamwacha kiungo wa ulinzi pase? Umeelewa? Muda ule mtoe Damaro muingize sasa Muda, kwa sababu akicheza na Duke Abuya wote wazuri kwenye kushambulia, utaongeza namba kwenye box. Lakini ile sabu pia aliyofanya imezidi kunifikirisha eneo pia hilo la substitution. Mwalimu Pedro, kama umefuatilia Singano, ana shida pia kwenye eneo hilo. Kuna mechi unakumbuka ya Simba alimtoa Mudasiri, wakati Muda ndio mchezaji pekee wa Young Africa ulikuwa unamuona kabisa anapusha, anaonyesha uhai.
Anaonyesha uhai.
Hata jana pia unamtoa tena Duke Abuya wakati inaonekana ndio kiungo ambaye anatembeza mipira vizuri, ana drive, anakaba, unamtoaje mechi kama ile? Kwa hiyo kwenye eneo pia la substitution pia ana matatizo. Mimi binafsi Young Africa, ukiacha mambo yao yote, matatizo yao yote walikuwa nayo, ila eneo kubwa pia la mwalimu naona pia na yeye kuna shida, japokuwa wanajitahidi Yanga kutafuta tunasema mwemvuli wa kujificha, wa kuamini ratiba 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 ratiba.
Wa kujificha.
Hii ratiba Singano, hizi Simba na Yanga ratiba hii wameitaka wenyewe.
Hii ratiba ya viporo
Ehe, na hii wanaona kama wao wanaonewa tu kwa sababu Young Africa, kwa sababu Simba naye alipata dharura akucheza ile mechi yake kwa sababu ya mvua, ila kama Simba angecheza wote ingekuwa hivyo hivyo, wanacheza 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 wanacheza.
mechi na TRA.
Ile sababu ya mvua ndio kwa Simba ikaweza kuepusha ile mechi wasicheze. Sasa hivi vipolo, kwani bodi ya ligi wamevitaka wenyewe Singano? Unajua sisi tuwe tunazungumza afu tufikirie kwa nini ipo hivi, nani anaosababisha hivi vipolo viwekwe? Wanaosababisha vipolo ni wenyewe Simba na Yanga wenyewe ndio wanaosababisha hivi vipolo viwepo, kwa sababu kwa mfano msimu huu ulikuwa una CHAN, msimu huu ulikuwa una AFCON, kipindi chote kiligi ilisimama, bado na wenyewe Simba na Yanga wakicheza mechi zao, mechi za ligi hawataki, wanaomba zisogezwe mbele, manake zikisogezwa mbele zitatengeneza vipolo, umeelewa? Sasa kuna vipolo hivyo vya wao walivyokuwa wanaomba. Kuna kipindi ligi ilisimama kwa ajili ya CHAN, kwa ajili ya AFCON. Unategemea hizi mechi zichezwe lini? Kabisa inatakiwa ligi ziishe mwezi wa 5. Ligi zote karibia zina nyingi zinaishaga mwezi wa 5. Lakini hapa tunapokuambia Singano tuna kama siku 10 sijui hapo mwezi uingie mwezi wa 4, ambapo nabaki mwezi huo mmoja kuingia mwezi wa 5, ambapo ligi zote zinatakiwa.
Ikiwa hata raundi ya pili wengine hawajaanza.
Wao Simba na Yanga hata raundi ya pili bado hawajaanza. Sasa ligi hii itaisha lini? Acha tu wao raundi ya pili bado hawajacheza, kombe la CRDB bado lipo hapo hapo. Wakisema wacheze wiki kwa wiki au siku baada ya siku 5 sijui ngapi, hii ligi sitaisha mwezi wa 12 Singano. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vipolo ukiacha haya mashindano ndo unasema ya CHAN na AFCON, ila na wenyewe wanavisababisha vipolo.
Kwa hiyo Young Africans hawapaswi hivi sasa kwa sababu hata Ally Kamwe ulimsikia ameongea pia kuhusiana na hii ratiba. Kwa hiyo hawapaswi kwenye hilo ambalo umeliongea, Yanga hawana hoja ya kutoka kulalamika sasa.
Yaani vipolo hivi, mechi hizi lazima zichezwe, ligi lazima iishe kwa sasa hivi tulipofikia, kwa sababu bodi ya ligi sio wao.
Wanaosema bwana nyinyi msicheze, wao ndio wanaomba kila siku, tunasikia tena. Kuna siku hapa Yanga alipata ratiba ya kucheza ligi, nakumbuka kuna mechi alilalamika, tunacheza mechi ya ligi afu baada ya siku kadhaa tukacheza mechi ya klabu ya kimataifa, unakumbuka? Walilalamika msimu huu, umeelewa? Lakini ile bodi ya ligi waliamua tu kukaza, bwana hii chezeni, mbona ratiba inaruhusu, umeelewa? Kwa hiyo sometime kama tunataka pia hivi vipolo visiwepo, kwa sababu hivi vipolo sio kwamba bodi ya ligi ndio wanailisha tu hizi mechi, ni wao ndio wanaomba.
Ni wao wenyewe.
Unajua Singano, mimi wewe unanijua mimi ni mtu ambaye nimeamua kuzungumza tu ukweli. Yaani mtu akasirike, akinuna atajua yeye, ila ukweli mimi ndo nataka nizungumze, mwenye kuelewa atanielewa. Simba na Yanga ndio wanasababisha vipolo kwenye ligi yetu, wenyewe ndio wanavisababisha. Na hata kama unakumbuka kuna siku sisi kituoni kwetu pale EFM tulishamuoji Boimanda akasema kwamba hivi baadaye ila hizi mechi wanazoomba kuahirishiwa baadaye wasije wakalalamika.
Alizungumza kabisa.
Kukumba unakumbuka? Wasije wakalalamika watakavyoambiwa wasicheze hizi mechi. Kwa hiyo sasa ndo ile kulalamika kwao ndo hizi mechi inabidi wazicheze. Kama hawataki mechi kucheza hivi staili hii, basi tukubaliane. Simba na hili inabidi sisi wachambuzi, wazungumzaji, wewe akina Singano, wewe na wenzio wote tulisemee, tuwaambie, yani watu wasiwakandamize tu bodi ya ligi, watu tuwaambie washabiki wao kwamba wanaosababisha hivi vipolo ni wenyewe wao, ndio wanaomba.
Sahi. Kwamba kama
Kama hawataki hili litokee, kuanzia msimu ujao wacheze kama wanavyocheza wenzao. Kama una mechi weekend ya kimataifa, cheza ligi katikati ya wiki.
mataifa kati ya wiki. Kelele tuziepuke.
Ili ligi ichezwe vizuri. Yaani kama una mechi ya kimataifa mwisho wa wiki cheza mechi yako ya ligi katikati. Kwa sababu kuna wakati unakumbuka ile Singano wanapiga ile, kuna ile mechi ya tatu ile unaipiga pap ya klabu bingwa, alafu baada hapo unaenda kucheza mechi ya mwisho ya group. Alafu ukishacheza tu ule mtu unapinduka naye tena. Unajua ile kuna mechi hizi tatu zimekaa hivi.
Na mfululizo
Sasa zile wiki tatu zote hawachezagi ligi.
wanasimama
Yaani kuna mwezi ambao wanasimama kabisa, wazao wakina Mashujaa wanapiga.
ligi hawachezi wao.
Ndio maana unamkuta sasa mtu kama Pamba alikuwa na mechi sijui 15, alafu Simba na Yanga wana mechi tatu sijui 4.
Nne. Shida ndio inakuwa ndio hii.
Shida iko hapo, wao wenyewe wanavyoomba hizi mechi ziahirishwe ndio wanatengeneza vipolo.
Sawa Mnolela, umeongea hapo kwa upana sana. Turudi kwenye performance ya Young Africans. Wapo pia ambao wanazungumza kwamba Yanga kwenye usajili wa dirisha hili walifeli. Ukiangalia sajili hazisaidii. Ni kweli hii performance ya Young Africans inachangiwa pia na usajili ambao umefanywa na kwenye dirisha hili.
Hilo ndo eneo kubwa sana ambalo watu sasa hawataki kulisemea ukweli. Hata wale ma influencers wa Young Africa na waona wengi wanajaribu tu kusema tu na ratiba ratiba.
Rukaruka.
Unapokuwa influencer, jitahidi sometime kuwaambia ukweli na timu yako, hata ile unavyoona imekosea unaisaidia. Unajua ukiwaambia ukweli unajua unawasaidia kuliko unauona ukweli alafu unataka kunajificha. Upale umsaidii. Umeelewa vizuri? Pale unakuwa uisaidii timu yako, unazidi kuifanya nini? Kuididimiza. Ukiwaambia ukweli unafanya nini? Unawasaidia timu yako. Yanga katika msimu huu katika eneo kubwa ambalo limewafelisha, eneo la usajili, kuanzia dirisha dogo mpaka dirisha lile kubwa, madirisha yote wamefeli, isipokuwa tu kuna baadhi ya wachezaji unaona yes, huyu okay.
Usajili. Kote wamefeli.
Kwa mfano Yanga sajili za dirisha kubwa karibia zote, karibu zote zimefeli, karibu zote, nieleweke vizuri. Wapo akina Mohamed Hussein wamekliki, wamefeli. Kwa mfano sajili kama ya Dumbia, unaona kabisa hii ilikuwa replacement ya Aziz Ki, umeelewa vizuri. Celestine Ecua, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye amekuja kama ndio hivyo ilivyotokea, mtu kama Mzize hayupo, yeye kuwa aje kucheza. Mtu kama Musa Balakonte ilikuwa replacement ya Khalid Aucho, umeelewa vizuri. Mtu kama Kouma alikuwa Yanga ilikuwa inacheza na Alidi, ila ilikuwa inaonekana kabisa ina shida ya namba 8, kwa hiyo yule ndo aliletwa. Fikiria hizi sajili kama tano zote ambazo Yanga walikuwa na matarajio zitaingia kwenye timu, zote zinafeli. Hauwezi ukawa una timu bora.
Umeelewa vizuri? Sajili tano zote zina feli. Wakastuka dirisha dogo wakawatoa, wakasajili sajili zingine. Yanga dirisha dogo hakuna mtu alikuwa wana matumaini naye kama Allan Okello kuliko hata Udepo ambaye amekuja kuonesha kitu. Sasa Okello ambao walikuwa wanamtarajia Yanga sio Okello huyu ambaye tunamuona.
ambaye tunamuona
Yaani unajua Okello mpaka sasa bado tunamtazamia. Yaani umeelewa? Yaani da atacheza vizuri. Sasa leo da sijui leo yatamka vipi, umeelewa? Bado tunamtazamia. Matarajio ya Yanga kwa Okello sio haya ambayo yameonekana. Na timu nyingi zinavyokuwa ziko kwenye peak zinashukaje? Ndo zinashuka kwa staili kama hii.
Hii ambayo Young Africans wanaenda nayo kivipi?
Hii Young Africa wanaenda nayo. Kila timu Singano duniani kote. Hii Yanga watake wasitake. Mimi ujue sasa hivi Singano nimekuwa kidonge. Yaani unajua kidonge kichungu ila ndo dawa.
Ndo dawa sasa hii inabidi uvumilie.
Yaani sasa hivi yani kwanza ndo inabidi mniite hivyo kidonge.
Kidogo.
Yaani kichungu lakini ndo dawa. Unabidi ufanye nini? Ukivumilie. Umeelewa vizuri? Yule Allan Okello, umeelewa vizuri? Matarajio ya Yanga kwake yamekuwa tofauti. Sasa basi, timu nyingi ambazo zinaanguka, ndo narudi kwenye swali letu, zinakuwa kama hivi Yanga. Unajua hata tunasema mtu yoyote Singano ambaye anataka kutapeliwa, ushamwona mtu anayetaka kutapeliwa? Mtu yoyote anayetaka kutapeliwa, hakuna mtu ambaye mbishi na aelewi kama anayekaribia kutapeliwa.
Umwambii chochote.
Yaani wewe umwambii kitu.
No, leo unamaanisha nini kwenye tukirudi kwa Young Africans?
Yaani Yanga wanaenda kudondoka, alafu hawataki kukubali, hawataki kushauriwa.
Ushauriwa wataki.
Yaani sisi tunaona ili angukwe. Unajua Yanga ili hiki kinachotokea sasa hivi watu tulishaanza kukiongea hapa, baadhi ya wachambuzi waliokiongea hapa wiki mwezi kama mmoja nyuma, ambapo Priva alikuja akaruka sana na mapanga, ye mwenyewe waziri wa vita, mzee waziri wa vita.
Akamibukia.
Watu kumbe walikuwa wanawashauri vitu vya kweli, umeelewa? Sometimes wanakuambia hata wakati mwingine adui yako pia anachangia mafanikio yako.
Mafanikio yako sahihi.
Yaani yule adui sometimes anachangia mafanikio yako endapo kuna utamsikiliza. Kwa sababu yule sasa atakwambia vitu ambavyo wewe vitakutia hasira,
Lakini vitu ambavyo
ambavyo wewe vitakujenga, vitakufanya wewe kwenye mafanikio yako, kwenye mafanikio yako pia kupitia ile uadui wa yule kuna vitu vitakusaidia wewe. Sasa ndio Yanga iko kitu hawakijui. Hata wale watu walikuwa wana wa criticize walikuwa wanawasaidia wao. Sasa Young Africa wanataka tu watu wanaowasifia tu.
muda wote
Bwana Yanga safi, Yanga hatari. Wale ndio huyo ndio unakuwa wewe safi.
wao
Ila sasa bila kujua kwamba hii ni hatari baadaye. Umeelewa? Sometimes mtu akikusifia tu Singano hutojua matatizo yako. Si mimi nakusifia tu, wewe utajua wapi?
maana unajua
Huwezi kujua maza. Mimi ndo mtu wa kwanza nakumbuka nilikuwa kama sio wa kwanza wa kwanza kwanza, nisijiwekee hivyo. Wewe unakumbuka Singano ulishafanya mtu wa kwanza kuambia kuhusu yule Romain Folz, huyu sio mwalimu. Unakumbuka? Na nikasema wakienda naye anawatoa huyu group stage. Unakumbuka? Niwaambia wakiendelea naye huyu wakaanza kupigika. Wakastuka kweli, wakamtimua Romain Folz. Umeelewa? Sasa mimi kipindi kile wakati nawaambia Romain Folz sio kocha mzuri, sikuwa nawachukia Yanga au namchukia kocha, nilikuwa naona sasa Young Africa inabidi wakubali kuambiwa hii kuna hatari mbele yao. Yanga sasa hivi mbele yao kuna giza nene jeusi, kuna hatari, kuna hatari. Kama ni mwalimu sijui Lwemba, Nixon Kibabage, bonge moja la fullback. Cheza sana vizuri sasa hivi. Kwa hiyo wana enjoy kuwatazama. Sasa ukiwa na timu ya namna hiyo kwa nini usiweze kuchukua ubingwa? Umeelewa? Mimi Singano unanijua, mimi Simba wakiwa wabovu nakwambiaga, Yanga wakiwa wazuri nakwambiaga Yanga wazuri.
unasema
Mimi mwezi juzi tu hapa mi Yanga, kila ukija hapa nakwambia Yanga wana timu, ila sasa hivi Yanga hawapo vizuri.
hivi sasa mnyama pengine aendelee sasa kusema pale pale alipokuwa, kwa sababu Ligi imeshakuwa na pressure kubwa. Ukitazama hata wanaongea kauli pia za nje kwamba Yanga anatengenezewa mikakati asiwe bingwa msimu huu, ni kama wanapanga hizo kauli pia zipo.
Sasa wakiwa wanasema hivyo watu wanakosea kwa sababu hao wao ndio waliosababisha Yanga kawa bingwa mara 4 mfululizo, si ndio? Ni hao hao bodi ya ligi, Yanga kawa bingwa mara 4 mfululizo, na mpaka sasa tunavyoongea, yani kama timu zote zinacheza mechi sawa sawa, Yanga ndio anaongoza ligi, umeelewa? Na bodi ya ligi ni hii, umeelewa? Na mipango hiyo anaifanya nani sasa? Kwa sababu kila mtu analalamika. Juzi tu hapa Yanga wametoka kucheza mechi na Simba, kuna goli lilifungwa pale, refari wamelikataa, Simba wakalalamika kwamba Yanga wanabebwa, wanapendelewa. Mechi ya Yanga jana tumeiona, kulikuwa kuna nani pale, kuna offside, sio offside kabisa, mtu alikuwa anaenda kufunga yule, ile ambayo jamaa yule alikosa goli nyingine, atishikwa bukta, yupo refari mwingine anaacha advantage ya bwana, hii kwa tuta twende pale, umeelewa?
Kwa tuta rudisha.
Matukio yote yamewafavor Young Africa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwabishia maneno yao, lakini siwezi kuyaamini, umeelewa? Kwa sababu hii bodi ambao wao watu hao wanaosema kuna mikakati ndio hao ambao mpaka sasa hivi tunavyozungumza, narudia tena, wao ndio wanaongoza ligi na wao ndio mabingwa mara 4 mfululizo.
Sawa, Mnolela umeongea vizuri hapo. Tumalizie na hili. Ni kweli Yanga walijisifu na kikosi kipana. Ukiangalia hivi sasa Simba ukimtazama kwenye kikosi chake alichokuwa nacho na ukimtazama Young Africans, tunasadifu kusema kwamba Simba na kikosi kipana kwa hivi sasa. Wachezaji ambao wanaanza na ambao wanatokea benchi wanaweza kukupa kitu.
Simba wana kikosi kizuri, yani kikosi kizuri ila sio kipana. Yani Simba wana kikosi kizuri, sio kipana. Hapo sasa ndio tunarudi pale pale, mimi sio mnafiki wala simpendelei mtu hapa. Simba wana kikosi kizuri ila sio kipana. Yaani maana kikosi kipana Singano, unajua wale walikuwa ndani na wale kwa nje hawatofautiani sana viwango vyao. Yaani akiwa huyu hayupo akicheza huyu yale yale. Ila sasa Simba juzi tukakosekana Selemani Mwalimu tu, kaingia yule Mwangosi sijui.
Mwangosi.
Muona Balali, kila mtu kashika kichwa pale. Umeelewa? Bwana hii sasa vipi tena hii? Kulia kule akikosekana Kapombe, mwangalie akiingia huyo Duchu. Simba wale wa mbele wale wakianza Chama, Libasse, sijui akina Anset. Sabu nje ni Elie Mpanzu na Morris.
Morris Abraham.
Morris ndani kwenye midfield hapa nasema ile line ya juu.
Line ya mbele sasa.
Pale kwenye kiungo pia yupo Morris okay. Kwa hiyo kikosi kipana, yani ni kuna nyakati Simba walikuwaga nacho iko kikosi. Unakuta mbele tu kule kwenye washambuliaji wanao watatu. Walikuwa naye na John, walikuwa na Chris Mugalu, walikuwa na Medi Kagere. Hapa kwenye kiungo ndo usiseme akina Chama, akina sijui Miquissone, akina Bwalya, unakumbuka nyakati zile akina Hassan Dilunga, walikuwa ndo Dilunga anatia pasi ile na Nkana, Chama anatia sigino, umeelewa? Dilunga anaanza, Benny Morrison, unaikumbuka hiyo timu? Kile ndo kikosi kipana. Yaani ile timu unajua Benny Morrison alikuwa anakaa nje, Dilunga anaanza. Umeelewa? Winga Luis Miquissone, 10 Chama, winga Hassan Dilunga. Benny Morrison yupo nje, Lali Bwalya yuko nje huko tunavyozungumza hapa. Umeona hiyo timu? Unaweza kukuta pale kaanza Kagere nje una Boko nje una nani? Mugalu, Chris. Hiko ndio kilikuwa kikosi kipana cha Simba. Yanga pia kuna nyakati walikuwa na timu hiyo. Umeelewa? Yaani Chama mwenyewe anakaa nje huko. Yaani Chama akasajiliwa ila kaa kule nje achezi. Pacome alikuwa ategemewi wakati huo akina Mzize fiti wa hiyo timu hiyo nakwambia ya akina Aziz Ki Stefano. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wenyewe wana timu nzuri, kikosi chao kile kinachoanza kizuri, ila sio kipana. Yaani hawa uwiano wa watu wa nje. Yaani ukitaka kujua kinachokwambia mechi na Singida ulipata picha hapa. Yaani wale wa ndani walivyochemka.
Nani ambaye
Umeelewa? Sabu zilizokuwa zinaingia sasa ndio ikawa mtihani, watu wakawa wanashika vichwa, kwa nini katoka fulani? Kwa nini ndio ile bahati nzuri mwishoni Kibisawala anakuja kukuokoa jazi.
kuokoa? Sahi.
Kwa hiyo kuna kikosi kipana na kuwa tuna kikosi kizuri. Yaani Simba kuna kikosi kizuri ila bado hakijawa kipana. Nafikiri kwa sababu pia na wao sajili zilizopita hata dirisha kubwa hazikuwa bora.
Sahi.
Kwa hiyo za dirisha dogo zimekuwa bora. Kwa hiyo manake wale wachezaji wa dirisha dogo wakiwa maintain kwenye msimu ujao, wakiongeza tena usajili mzuri, ndio unapata sasa squad pana. Kikosi kipana siku zote wanaojua mpira hakipatikani kwenye dirisha moja Singano. Kikosi kipana unaweza ukakipata hata kwenye madirisha matatu. Ukausajili, ukaacha watu, ukasajili, ndio unayopata squad pana. Kwa hiyo Simba bado wataendelea kama wataendelea kusajili vizuri kama walivyosajili dirisha dogo, watapata kikosi kipana. Kwa hiyo ndio maana hata Yanga nao kwa nini wana struggle? Kwa sababu madirisha haya mawili yote wamefeli. Kwa hiyo squad kwa sababu wewe fikiria wale kina Doumbia kuwa wale walioondoka wote, manake wale wange click na hawa wachezaji wale kuwepo, manake squad ingekuwa kubwa.
Bana Mnolela, mimi ni kushukuru sana na natumai tumezungumza mengi sana ya kimichezo na muda bado ni mwingi, tutakuja pia kupiga story mbili tatu. Kwa leo nikushukuru.
Hamna shida. Nashukuru sana ndugu yangu.